Karibu ndani.
Mami, siingii ndani.
Mbona kama una mawazo
Ndio nina mawazo. Mawazo yapo tena mengi.
ya kazi au kuna tatizo lingine?
Mamangu, mimi kuna mambo mengi yananichanganya sana. Yaani kiufupi sipo sawa. Na mpaka umeona nimekuja hapa kwa sababu siko sawa. Kwa sababu nimeendelea kuchunguza, nimegundua Kada kama atembei na shemeji yake basi anamsumbua shemeji yake.
Hapana, Kada hawezi kutembea na shemeji yake. Yule mwanamke ni mpumbavu sana. Yule mwanamke anataka kuwagombanisha nyie.
Wewe ndo unasema hivyo mamangu. Lakini kwa sababu kuna siku niliwaita mke wangu yeye mwenyewe alisema chanzo cha haya matatizo yote na haya yanayoendelea ni Kada. Sasa kama yeye mwenyewe mhusika anaongea hapo vipi? Alafu juzi tena nimemuita tunaongea na ananiambia oh, mimi nampenda Kada, yaani mimi nitamkia yeye. Wewe hapo unahisi kuna nini hapo?
Nimekwambia yule mwanamke atawaua nyie watoto wangu. Mwanamke yule ana akili. Si uachane naye tu, utafute mwanamke mwingine. Kwa nini unang'ang'ania mwanamke ambaye hana hata faida na wewe? Hebu angalia sasa hivi. Utagombana na ndugu yako kisa ni maneno ya kijinga tu ya kipumbavu. Ona sasa hivi ulivyokuwa na mawazo, umekonda konda tu, afya nzuri huna na unasema una mwanamke. Si uachane naye, wanawake wanazaliwa kila siku wanawake wazuri.
Mama, naomba unisikilize kwanza. Mimi nimekuja hapa nikwambie tu jambo moja. Kama kweli Kada anatembea na mke wangu na siku nikapeleleza nikajua nikapata uhakika, mimi nitamwekea sumu afe.
Hapana, huko umefika mbali. Mwanangu Kada hawezi kufanya hivyo. Ninaamini kabisa yule mwanamke hafai, hakufai. Ila ni wewe unang'ang'ania. Mimi siwezi kukulazimisha ukae naye wala siwezi kukulazimisha umwache. Wewe maamuzi unayo. Lakini mimi kuhusu Kada, yule ni mdogo wako. Mtagombana naye kisa ni huyu mwanamke asiyekuwa na faida yoyote. Haya, mkishakufanyie mimi nitabaki na nani?
Mama, katika jambo ambalo sitaki unishauri ni kumwacha yule mwanamke. Mimi nahisi yule pale ni mwanamke ambaye ananifaa sana. Yule pale na imani ipo siku atabadilika. Nitaendelea kuongea naye hivi hivi lakini atabadilika. Ila ninayoona anataka kuniharibia maisha yangu ni Kada, sio tena mke wangu. Mama, wewe elewa hiki nilichokuambia kwamba mimi nampenda mke wangu, na siku nikiona mke wangu mimi anatoka na Kada, mimi Kada nitamwekea sumu afe. Sitakuwa na mjadala mwingine tena. Yaani wewe elewa tu hivyo mamangu. Wewe kaa na mwanao.
Ah! Enyi watoto mnataka kunua kabisa. Chaya, nimekuja hapa unanisumbua sana kichwa changu. Hivi wewe Chaya, wewe ni kunifanyia mambo makubwa namna hiyo? Hivi wewe ni muuaji? Kwa nini unakuwa na tabia za ajabu namna hiyo? Sikutegemea kama unaweza kuwa na tabia mbovu namna hiyo. Hivi ni wewe kweli? Wewe kweli ni muuaji namna hiyo? Sisi kina mama tunapita katika changamoto nyingi sana katika kulea familia, lakini wewe ni muuaji. Unataka kuwaua watoto wangu? Kweli mwanangu, sikujua kama unaweza kunifanyia vitu vibaya namna hiyo.
Mama, mbona sielewi unaongea nini? Kwanza punguza pressure, tukae tuweze kuongea.
Yaani tukana nini kwani hujui? Wewe hujui kitu unachokifanya. Unafikiri ni mazuri sana? Hivi kweli kuwapitisha watoto wangu katika wakati mgumu, alafu unaniambia hujui?
Mama, maana sielewi unachoongea ni nini? Sielewi unamaanisha nini mama yangu. Ilibidi tuongee polepole unieleweshe mwanao mimi.
Kesi ya mauaji unaniambia nikae mimi niongee. Hivi ikiwa kama ni mama ambao nitapoteza watoto wangu wawili, unaniambia nikae chini. Hivi kweli nitathubutu kukaa chini?
Mama, yaani kivipi? Mbona sielewi?
Ni kweli uelewi eh? Uelewi unataka kuniulia watoto wangu. Mwanamke wewe mbaya sana. Sikujua mwali unakuwa mbaya namna hiyo. Kuninyanyasia watoto wangu wawili kwa wakati mmoja. Sikiliza nikwambie. Tabia unaifanya si nzuri na sijapendezewa nayo. Wewe kuchiti na wanaume wawili, mtu na kaka yake, una akili?
Mama, yaani mimi nitembee na Fenibali afu nitembee na Kada? Mama, hapana. Mungu, naomba unielewe, mimi siwezi kufanya kitu kama hicho. Hata kama mimi ni mchafu, lakini sijafikia huko mamangu. Siwezi. Mama, naona Unadanganywa, unakubali.
Uko na Fenebali, bado unarudi unakaa na mdogo wake. Ni wewe kweli? Kweli unanifanyia hivyo? Unataka kununulia watoto wangu? Mimi nibaki na nani huku duniani? Nani atakayenisaidia? Aya, ukishaoa utapata faida gani? Mtoto wangu anidanganya, anapoongea mpaka analia. Mimi mtoto wangu atanidanganya nini? Mimi najua maana ya kuzaa, najua maana ya kulea. Huwezi kunidanganya.
Mama, ina maana unataka kuniambia mume wangu mimi kaja kukwambia wewe mimi nampenda Kada? Mama, Fenebali. Mama, Fenebali itakuwa kanichoka mama, na nitafutia sababu mama yangu.
Una maneno mazuri sana, lakini ndani ya moyo wako ni mbwa mwitu mkali. Tena wewe ni muuaji, unaweza kuifanya dunia moja sasa hivi ukaikunja kama karatasi.
Mama,
Sikujua kama unaweza kuwa moyo wa namna hiyo, kununulia watoto wangu wawili. Wewe unategemea mimi na watoto tena? Unategemea mimi nitajificha wapi? Nani atakayeniangalia mimi?
Mama, naomba unisikilize, mimi ni mwanao. Inabidi unielewe ninachomaanisha. Mimi Fenebali sijawahi kumwambia kwamba nampenda Kada. Yaani najua kwamba ni ndugu. Afu leo nimwambie kwamba mimi nampenda Kada. Mama, mimi siwezi kufanya hivyo. Siwezi mama yangu, siwezi. Mama, siwezi.
Unataka kusema Fenebali anaweza kukusingizia wewe?
Mama, itakuwa tu anasingizia. Ananitafutia sababu ili aniache. Nishaona, ndio maana vituko ndani ya viishi. Kila siku hili, kila siku hili. Hata kama tunagombana mama, mimi nilijua ni kawaida. Kawaida, lakini sio kwamba yeye atoke hapa tena akwambie wewe mimi eti namtaka mdogo wake mamangu.
Basi hiyo kazi naomba uniachie mimi, nitamaliza vitu vyote.
Ah! Ipate nzuri sana. Nifanyie kazi yangu. Mimi nitafanya chochote kile imradi nipate hela yako. Nitaiba hata kwa mume wangu imradi ukamilishe hiyo kazi. Inabidi ufanye kwa wakati. Sawa. Subiri kidogo nitakupigia. Hivi wewe, nilijua una akili lakini kumbe hamna lolote. Kwa nini umeenda kumwambia mamako kama tunagombana? Kwa nini umwambie mambo yetu? Kwa hiyo unataka mimi anichukie? Unataka anichukie? Unanigombanisha mimi na mamako? Ili hata nikienda kumwambia yangu kuhusu wewe asipate nafasi ya kunisikiliza, si ndio? Hivi wewe Fenebali, mimi nikajua una akili lakini bado una akili za kuazima sijui. Sasa sikia nikwambie, ungetaka kunishtakia ungeenda kwetu, ungeenda hata kwa mjomba wangu, hata kwa mama yangu. Umeshindwa, unaenda kwa mama yako. Sasa sikia nikwambie, mama yako akija tena ukimwambia mambo ya kipuzipuzi akinifuata, nitamtukana, huwezi amini. Yaani nitamtukana. Leo nimemheshimu tu, nitamheshimu mtu ambaye hujawahi kuona. Na wewe na imani utaumia. Tena utaumia na nitafurahi siku hiyo ukiumia. Maana unapenda sana kuumia. Unajiumiza mwenyewe bila sababu. Unajiwekea mambo kibao. Leo umenichokonoa, tena umenichokonoa. Yule mamako kutoa miguu yake kwake kuja hapa kuja kuniambia mambo aliyonipakia.
Hebu kaa kimya.
Nikaa kimya nini? Nikaa kimya nini? Ulichofanya unaona ni sawa? Ni sawa? Yaani unaenda kusemea kwa mamako ili waje anifanyeje yani? Atanifanyeje?
Sikiza nikwambie. Namba moja, nashukuru kwa sababu wewe umeolewa na mwanaume ambaye hana akili. Hilo nashukuru sana kwa sababu ulikubali mwenyewe ukaona kabisa huyu bwana hana akili na ukaona anakufaa. La pili, hii inanipa picha kubwa kwamba kumbe wazazi wako hawakukupa hata tone la mafundisho kwamba mume wako anapofika nyumbani unamkarimu vipi, anapotoka na vitu labda ametoka kazini unamkea vipi anapofika nyumbani, lakini wewe ulichofundishwa ni kubwatabwata. Sasa fikiria kama ungekuwa ni wewe, mimi hivi naaminije familia ambayo ilishindwa kumwelekeza mtoto wao kuhusu ndoa? Yaani hata kumkaribu tu mume wako anapofika nyumbani, mume wangu karibu, za saizi, habari za kazi, wewe unashindwa. Unataka nimpelekee mtu huyo mambo yangu mimi, maana yake nizalilike, sio?
Kwa hiyo wewe sasa hivi unaanza kunitusia familia yangu, si ndio? Unamtukana mamangu. Unamtukana.
Naomba unisikilize. Unajua kuna kusikiliza alafu na kusikiliza kwa makini.
Sasa mimi naomba unisikilize kwa makini. Mimi hapa duniani nina ndugu yangu mmoja na mama yangu mmoja. Wewe ni mke wangu, tumekutana ukubwani. Sasa mimi nataka nikwambie, mama yangu namwamini sana na mdogo wangu. Na mimi siwezi kumficha mamangu hata siku moja. Jambo lolote la aina yoyote ile siwezi. Ndio maana nimemwambia vyote vyote.
Kwanza hapo ulivyosema unamwamini, unamwambia mambo yako mdogo wako, unamwambia mambo yako mama yako. Haya, imekuwaje leo unaanza kumwambia mama yako mimi natembea tena na Kada? Sio kusema ndiyo kweli nampenda Kada. Kwa nini unaenda kumwambia mamako hivyo?
Hilo alinishtui. Maana ukipenda ua si unapenda na boga. Mimi ni ua, mdogo wangu ni boga.
Sikia nikwambie, naomba mazoea na wewe sitaki. Maswala ya kuongea ongea mambo tunaongea hapa ndani alafu unaenda kupeleka huko sitaki. Iwe mwanzo na mwisho. Kwanza hapa mashetani yashanipanda. Yaani umenichokonoa. Kwanza hata kupika sipiki.
Mama, shikamoo. Mama nisikilize. Chaya ameshaondoka. Na kwa staili aliondoka nayo leo, sidhani kama anaweza karudi. Siku zote huwa anaondoka anarudi. Mama, kama asiporudi Chaya leo, mke wangu asiporudi leo, nitakachomfanya mimi Kada asiporudi leo mke wangu. Mama, viatu vya nini mamangu?
Lete, nitakwambia, lete, lete, lete kwanza.
Yaani unajua mamangu kuna mama.
Mwanamke hata kama ni mbaya, ni mbaya kweli, lakini ana madhaifu yake. Wewe unamchukia mtoto wa watu, lakini kwa hili unalonifanyia mimi, kwa hili unalomfanyia huyu mwanamke, mwanamke huyu anakupenda, anakujali, lakini wewe mtoto wangu, wewe una madhaifu yako. Mtu na shemeji yake unawagombanisha kila siku, ni kelele kwenye nyumba yako, hauna hata siku moja una amani, hata na ndugu yako vita kila siku. Hivi wewe nikwambie kitu, utaniweka katika dunia gani? Aya, ukishamuua labda mdogo wako au ukamuua mke wako, mimi nitakaa wapi? Nitajificha wapi? Ni kwa nini unanifanyia hivyo?
Mama,
Sitaki uniite mama. Kwani unaniaibisha? Mwali wangu ananipenda, anakupenda, anampenda mdogo wako. Kila siku ni kelele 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 zisizoisha kwenye nyumba, kila siku kelele. Wewe ndo una tatizo, si mwali, si mdogo wako. Unawasingizia mambo yasiyofaa, mambo machafu. Hata kama mwanamke alikuwa ni mchafu, lakini si kitabia hiyo. Kwa nini lakini? Hebu toka kwanza, toka kwanza, toka. Toka, toka, toka.
nisikilize kitu kimoja. Sawa mdogo wangu? Nimetoka huku ndani kwa sababu yako ujue. Bado nipo napeleleza. Kama nikijua ukweli wa kinachoendelea, usije ukashtuka siku nikakutumbukizia kisu tumboni.
Bro, bado unanichanganya, unaniacha njia panda. Nini shida? Nimefanya nini mpaka unichomeke mimi kisu? Yaani kitu gani nilichokifanya haswa?
Wewe inaonekana hunijui vizuri. Mdogo wangu, mimi ni mpole hivi unavyoniona. Ni mpole hivi unavyoniona mdogo wangu ujue. Ustaarabu wangu mdogo wangu sije ukaufanya mimi nikaonekana sina akili ujue. Matatizo ya mke wangu ni wewe unayosababisha ujue.
Bro, unazungumzia mkeo? Mimi nawezaje kushiriki na mkeo wakati najua ni shemeji yangu? Bro, mimi sijawahi kuwaga mchafu kiasi hiko. Hey bro, hebu nipunguzie adhabu basi. Nipunguzie adhabu. Bro, mimi natembeaje na mkeo bro?
Nimekuambia mdogo wangu ipo hivi. Kama haufanyi ni heri usije ukafanya. Ila kama ukifanya mdogo wangu nitakachokifanya mimi.
Kwa hiyo mambo yote haya Chaya ndo yanasababisha. Kwa hiyo Chaya anatengeneza mazingira sisi tuishi maisha mabovu, tuishi maisha mabaya na blaza wangu. Kwa nini wanawake wanakuwa kama nyoka muda mwingine? Sishiriki na anaonekana kama anashiriki. Yaani kishiriki ikakuwaje? Yamkini ninapoelekea naenda kuishi maisha mabaya sana. Na katika vitu ambavyo nilikuwa sivitaki kuweka mpaka kati yangu mimi na kaka yangu.
Tanange leo yule bro naona na upole wake wote ule.
Ndio.
Ameshindwa kuvumilia upole wake mwanangu. Ameniambia dogo, nachunguza juu ya wewe na shemeji yako. Nikibaini kitu chochote, haki ya Mungu nakuua. Na mimi kumbukumbu zangu yule bro sijawahi kumsikia hata akimpiga mtu, yani yule bro hajawahi kumpiga mtu hata na tunda na kitunda cha ubuyu hajawahi kumpiga mtu.
Yule jamaa anasifika kwa upole hapa mtaani. Hajawahi kumgusa mtu yoyote kabisa. Na kama amefikia huko, kafika mbali. Sasa mimi nachokushauri, kaa naye makini. Kuwa makini sana shemeji yako.
Hata na escape vipi? Kwa sababu ule kuishi mwenyewe rafiki yangu anaingia hadi mtaani pale, muda mwingine anaingia ndani kabisa pale mtaani na anaweza akanisomea kodi mpaka mimi nikachanganyikiwa. Oya, kuna siku amekuja pale, mimi natoka toilet.
Maskani kabisa.
Babu kaja hadi pale, mama yupo ndani, isipokuwa mama siku ya Nesi alikuwa amepumzika, hajasikia chochote. Lakini mixer ananifunga zipi.
Ndio mwanamke amekuwa nyoka sasa. Yaani kawa nyoka ambaye ni wa mtoni, lakini ameamua mpaka aje mtaani.
Yaani kiukweli mimi nimeshachanganyikiwa akili. Yaani nimeona kabisa yule mwanamke tunapoelekea, yaani anatengeneza mazingira kabisa mtu afariki msiba.
Ndugu yangu bwana, pole sana. Tena mimi nikupe pole. Tena nikupe pole kubwa. Maana ningekuwa ni mimi, sidhani kama ningekuwepo hapa. Mimi ningekuwa nishakimbia, ila siwezi kukushauri kukimbia. Hiyo ni mitihani tu midogo ambayo inawezekana.
Yule demu wangu miausho, wale mwenyewe kwanza mimi simuelewi. Demu ana macho rafiki yangu wewe. Ana macho hata ukipo kwenye tendo unaweza kutoka kama anakutisha hivi. Mpaka anashindwa kuelewa brother yule demu yaani kampendea nini? Wewe demu ana macho.
Usimkufuru Mungu.
Anazingua mwanangu.
Mapenzi wanasema ni upofu. Au ni wahenga ndio wanaosema. Sasa ndugu yangu, pointi kubwa nilokuitia. Japo umeniingizia pointi ambayo kidogo nakujaga na kushauri. Pointi ni kuhusu kikazi. Kuna kazi nimeipata, lakini mimi kwa hali yangu sasa hivi kidogo inanisumbua. Siwezi nikabeba vitu vizito. Kuna dada mtawakati hapa chini hapa anahama. Kwa anataka mtu akumbebea vitanda vyake nini, friji. Na kidogo kidogo hiyo suna kidogo hali siko vizuri, lakini maana mimi hali yangu sio nzuri, siwezi nikabeba vitu. Ukachukua hiyo
Kwanza huyu mtu mwenyewe huyu ana hela kwa sababu kazi zingine hazina hata guarantee. Yaani mtu mnazungumza, yaani kazi sio za kuelewana hizi.
kwa mjeshi unapafahamu?
Nafahamu.
Sasa chukua namba au
Sasa mimi nafikiri nitaenda kwa mimi nitampigia simu nitaenda.
chukua namba. Namba kidogo itakusaidia. 07 64 42 23 24 mwisho.
Ndio. Basi poa, mimi nitamcheki.
Usinikatae sasa nimeongea.
Hamna, ikikaa fresh ni fresh. Mbona utakunywa maji mwenyewe sielewi, ni michongo yenyewe sielewi.
Wewe. Fresh. Mimi nataka nisikilize kwanza hapa, alafu nishike bondeni kidogo.
Haina noma mwanangu. Sema yule demu, au demu atanipea ataingiza kwenye matatizo.
Pole ndugu yangu.
Basi kibosi, bado tutawasiliana, mimi ngoja nihangaike kwa mchongo tuone utakuwaje.
Ndio ukubwa huo, ukisikia kuwa wewe ndo hayo.
Kubwa. Unafikiri kwa mtu mwingine sangemdonyoa yule.
We usifanye huo ujinga bana.
Kuna watu mama mamba.
Usifanye huo ujinga, usimdonyoe bana. Ndugu yangu, kada, nisamehe. Na shida na hela.
Habari.
Kweli Mungu anajua kuumba viumbe wake. Hiki nacho ni kiumbe eti unajua.
Umeiona funguo hii? Karibu kwenye mjengo wangu. Umejua sura yangu ya pili ikoje? Mimi ni mbaya, mimi ni mafia na roho mbaya. Hakuna mtu asiyopenda pesa. Hata huyo alokuleta hapa, alokuuza, kakuuza kwa ajili ya mali. Kwa hiyo nina uwezo wa kufanya chochote kile juu yako kama wewe haukukubaliana na mimi. Mimi nataka haya mambo yaende pole pole, ukubali mwenyewe. Huwezi jua mpaka nakuita huu mjengo. Wewe unajua mimi huu mjengo ni wa kwangu au wa nani? Eh? Huu mjengo mpaka nimekuita hapa, maana yake mimi ni mwenyeji hapa na ninaweza nikafanya chochote. Naweza nikafanya chochote ambacho watu wote majirani wakisikia Watajua kwamba wewe ni mtu hatari na nina uwezo wa kusambaratisha familia yako nikaigawanyisha kati kati, kama vile ukinikataa.
Unavyonitazama mimi, Stillman, chuma, naweza nikafanya ujinga kwa kumsaliti kakaangu ambaye toka nitoke baba mmoja mama mmoja, kanyonya yeye nikaja nikanyonya mimi. Naweza Stillman, mimi siwezi kufanya kitu kama hiyo.
Kwa hiyo wewe hutaki.
Unahitaji kidogo kidogo, sitaki. Sitaki!
Mimi nilijua nimuelewa kwa haya yote niliongea, lakini kumbe ni bure. Yaani bure. Nimekwambia hivi, usipokubaliana na mimi. Hivi unajua kwenye hii nyumba naishi na nani? Unajua nakaa na nani? Nina mume wangu mwingine, sio kaka yako tu. Ndio ujue kwamba mimi ni mtu hatari. Wewe jiangalie, inabidi uende sawa na mimi. Ukubali ninachotaka mimi na sio vinginevyo.
Nimejiuliza na ndio maana nikasema Mungu anaweza kuumba viumbe wake. Kiumbe wewe una hatari.
Na mimi nakwambiaje, usipokubali napiga kelele unanibaka. Napiga kelele na watu wote watajua wewe ukoje, na mpaka wazazi wako, mpaka kakako watakuchukia. Nitaigawanyisha familia yako kati kati. Hautokuja kuamini kwamba mimi ndio nilokufanyia hivyo. Inabidi ukubali matakwa yangu.
Chaya, unapoenda sipo pazuri kwa sababu unafahamu kabisa mimi na wewe tunaheshimiana. Masuala ya kubakana bakana hapa hamna. Hapa hamna balali unajua.
Siongelei balali, siongelei nini. Na wala hapa sijakuita eti kwa ajili ya eti ubebe sijui nini mizigo, sijakuitia hicho. Hii ni plani tu, kama mwenzako vile alivyokuuza. Ni plani yangu. Kwa hiyo inabidi ufuate mimi ninachotaka, upo kwenye mjengo wangu. Inabidi ufuate kile ninachohitaji mimi.
Siwezi kuwa na wewe mimi. Wewe ni mtu ambaye ni shemeji yangu na wewe upo na kaka yangu. Kwa hiyo mimi ikitokea kama nikifanya hivyo, mimi nipeleke jando mara ya pili.
Nitampigia simu mume wangu wa hapa, uangalie ni nini kitakachokutokea hapa. Kwa hiyo kubali kwa ridhaa yako.
Kuna dada mtawakati hapa chini hapa anahama.
Vipi? Uko tayari nipige kelele unanibaka?
Sasa hapo itakuwa nakufanya au wewe ndo unanifanya?
Wala usiwaze, hata kama mimi nakufanya au wewe unanifanya. Leta nikusaidie.
Achana na simu yangu bwana.
Tuliza pressure. Unajua kipenzi, ni muda mrefu nilikuwa na haja na wewe, lakini kwa sababu tu ya vitu vidogo vidogo vinanifanya nisiwe na wewe. Sasa kaka yako. Kakako ataishi kwa furaha.
Chaya, hata babu mwenyewe atanyanyuka huyo. Chaya, kwa hiki unachokifanya.
Atanyanyuka mbele ya mimi mwanamke ninayekupenda. Basi twende ndani. Twende. Kwani vipi? Umetendegula? Unaumwa mguu? Twende. Vipi? Mbona unagoma goma na kidonda? Twende tukapate raha. Leo nitaenjoy sana. Na nina imani hakuna siku nitakuwa na furaha kama ya leo.